Yes, ndo kama unajiunga nasi, hii hapa ni HNT Media. Hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia usisahau kulike, comment na kushare. Utakuwa umejiwekea wakati mzuri wa kuwa wa kwanza kupata update za HNT Media wakati tunapokuwa tunakuletea. Bana, kuna moja kati ya story ambayo inaendelea kuhappen na inaendelea kubamba live sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mshambuliaji kutoka Congo DRC, tunamzungumzia Jean Othos Baleke kujiunga katika klabu ya Young Africans. Una habari kuhusu na hiyo taarifa? Aidha umeona katika mitandao ya kijamii habari ambazo zinakuwa zikihusiana na issue hiyo, basi cha kufanya wewe ni kuhakikisha unaikumbatia HNT Media na unaendelea kuwa pamoja nasi katika kuhakikisha unatupa sapoti kwa kubonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia usisahau kulike, comment na kushare. Bana, hii hapa story kwa sasa imeendelea kuhappen na watu wamekuwa wakizungumzia sana, hasa Jean Othos Baleke kuonekana katika viwanja vya mazoezi vya Avic Town ambapo kikosi cha Young Africans kinafanya mazoezi hapo. Lakini si hivyo tu, Jean Othos Baleke bwana ameweza kuonekana katika kiwanja cha mazoezi cha Avic Town akiwa amevalia jezi ya Young Africans namba 11. Hichi kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakikizungumzia sana kuhusiana na hiyo update ambayo kwamba Othos Jean Baleke anahusishwa kujiunga na klabu ya Young Africans. Hasa kuna video ambayo inatembea sana katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha Othos Baleke amevalia jezi ya namba 11 na akionekana kama amefunga bao, akimfunga kipa wake Abdulwahab Msheri, na hii hapo walikuwa wako sambamba na Clatous Chota Chama. Kwa hiyo hii hapa ni moja kati ya update bora kabisa ambayo nimeamua nikuletee ili uweze kujua ni kweli tetesi ambazo zinaonekana na watu wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na dili la Baleke kujiunga katika klabu ya Young Africans limekamilika na liko wazi kabisa, na vyanzo vyetu vya habari vimemnasa akiwa anafanya mazoezi katika viunga vya mazoezi hapo Avic Town jijini Dar es Salaam. Kiungo huyu mshambuliaji ambaye anatoka nchi ya Congo DRC atajiunga na Young Africans katika kuhakikisha anafanya ubora na anaongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji ambapo atakuwa sambamba na Clatous Chota Chama, atakuwepo Aziz Ki, atakuwepo Pacome Zouzoua, atakuwepo na Prince Dube, mtu mbaya sana huyu Mzimbabwe ambaye naye pia kajiunga katika klabu ya Young Africans. Sasa atatangazwa lini, atatambulishwa lini? Cha kukusihi wewe tu kama unataka kujua yote haya, endelea kuwa pamoja na update hizi za HNT Media kuhakikisha kwamba una subscribe na unabonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata habari hizi ambazo zinakujia kila siku. Ulikuwa nami kwa muda wote. Bye bye.